Bishop uliotabiriwa na Ezekieli akiwa yuko utumwani miaka 553 kabla Kristo hajazaliwa. Huu nabii umekuja kutimia mwaka 1948. Twende darasani. Mwaka 1948. Baada ya Nebukadneza ulikuja kutokea utawala mwingine unaitwa utawala wa Ashuru. Amini, utawala wa Medi na Wajemi. Wakampindua Nebukadneza. Hiyo story unaifahamu kwenye kitabu cha Danieli, nenda kasome. Baada ya utawala wa Medi na Wajemi wakaenda kujenga hekalu la Mungu ambalo Nebukadneza alifanyaje? Alilibomoa chini ya kina Zerubabeli, chini ya kina nani? Wakina Zerubabeli. Wakaenda wakajenga, Koreshi akaenda akawasaidia wakajenga lile hekalu. Baada ya utawala wa Medi na Wajemi kutoka, ukaja utawala wa Warumi, utawala wa Wagiriki chini ya mfalme alikuwa anaitwa Alexander Mkuu ama Iskanda Mkuu. Naomba nishike, hata kama ulikuwa upendi historia, leo Mungu akusaidie utapenda tu.
Amen.
Alexander Mkuu akaenda akatawala dunia. Kumbuka alianza Nebukadneza akatawala dunia, akawateka, alafu Wamedi na Wajemi wakawarudisha kwenye nchi yao, alafu Alexander Mkuu akaja akateka tena. Ukaja utawala wa Kirumi baada ya utawala wa Alexander. Utawala wa Kirumi sasa ndio Yesu akazaliwa kwenye utawala wa kinani? Wa Kirumi. Na ndio maana tunayaona wakati wa Yesu kuzaliwa, tunayaona majina ya Kirumi mengi, Kaisari, Pontiako Pilato, si wa kina nani, kwa sababu Yesu alizaliwa wakati taifa linatawaliwa kwenye utawala wa Kirumi. Sasa Yesu akazaliwa. Alipozaliwa Waisraeli wakafanyaje? Wakamkataa. Kuna Yesu mwingine wakawa wanamsubiri. Kilichotokea kitabu cha Luka sura ya 19, Yesu anakuja anatabiri wakati anaingia Yerusalemu, anasema alipofika karibu aliuona nini? Mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa imefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke pande zote, watakapokuhusuru wewe na watoto wako, wasikuachiwe jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Alafu anawaambia kwa sababu gani? Kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Utanisamee, naenda haraka, nina compress somo la siku tatu ndani ya saa moja na dakika chache. Anasema kwa sababu haukutambua majira ya kufanyaje? Ya kujiliwa kwako. Alafu kilichotokea wakati hawajui Yesu anatabiri kitu gani, kumbe Yesu alikuwa anatabiri hali itakayowatokea baadaye kwenye taifa. Ndio nimekwambia sasa, baada ya Yesu kufa kuanzia mwaka 66 mpaka mwaka 70 wakatokea watu wanaitwa Wazelote. Sema Wazelote.
Wazelote.
Ambao hao watu walipotokea, Yesu anisaidie, wakaenda kuanzisha vita na Warumi. Kwa nini wanaanzisha vita? Wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu, sisi ni taifa huru, hatutakiwi kutawaliwa na Warumi. Na ukisoma Biblia vizuri, Warumi ulikuwa ni mkono wa chuma. Sasa wakati huo wanaanzisha hiyo vita, mtawala jenerali wa Kirumi alikuwa anaitwa Jenerali Tito. Mwaka 70 akaamua kupigana vita na kuua watu wote waliokuwa wa taifa la Israeli, alafu akabomoa ukuta wa Yerusalemu na akabomoa na lile hekalu la Sulemani mwaka 70 baada ya Kristo kuondoka. Kwa hiyo hekalu lilipobomolewa ndio kile Kristo alichokuwa anakisema, Yesu alichokitabiri kwa Luka 19 ya kwamba kuna saa watabomoa miji yako wasikuachie jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Kwa hiyo hapo sasa taifa likawa limepotea, Waisraeli wakakimbia. Nishike vizuri, walipokimbia baada ya hapo waliobaki wakakubali kusalenda, wakarudi tena wakasema tuko tayari kuishi chini ya utawala wa Kirumi. Warumi wakawapokea. Lakini baada ya miaka kadhaa tena mwaka 135 baada ya Kristo, mwaka 135 wakainuka tena wale wale Wazelote wakasema haiwezekani, lazima tuipiganie nchi yetu. Na wa bahati mbaya wakati huo walikutana na mtawala kichaa alikuwa anaitwa Kaisari Adrian. Twende taratibu. Adrian akaona hawa jamaa mwaka 70 walitusumbua, mwaka huu tena wametusumbua. Alichokifanya ndio kwa mara ya kwanza akaazimia anaenda kulifuta taifa la Israeli. Sasa ili kulifuta akatumia mbinu kubwa mbili. Mbinu ya kwanza aliyotumia ni mbinu gani? Akatafuta Waisraeli watani wao wa jadi ama maadui zao wakubwa ni kina nani? Ni kina nani?
Wafilisti.
Wafilisti. Kwa hiyo alipogundua ni Wafilisti akawaua Waisraeli wote, alafu lile taifa la Israeli akaligeuza jina kutoka kuwa Israeli akaliliita taifa la Wafilisti, ambayo leo ndio tunaiita
Sina.
Palestina. Twende taratibu. Twende taratibu. Kwa hiyo Palestinians by nature Are not Arabs, they are Philistine. Yani wa Palestina ni wakina Goliati. Twende taratibu. Na ndio maana zamani unaiona Israeli ilikuwa ni Israeli peke yake. Hauoni mahali kuna Palestina. Palestina imeingia mwaka gani? Mwaka 135 baada ya Yesu aliposema hawatakuachia jiwe juu ya jiwe. Kwa sababu wakutambua, ndio wakaingia wa Palestina wakapewa. Jambo la pili, ili alifute lile taifa, akafanyaje? Akabadilisha jina la mji mkuu wa Yerusalemu, akauita Aelia Capitolinus. Nisamee tu, lakini ngoja tu niende hivyo hivyo. Bahati mbaya jina la Aelia Capitolinus likawa gumu kutamka kama ambavyo mimi nimetamka, nimefumba na macho. Kwa hiyo lile jina halikupata nini? Halikupata nafasi, ila jina la Kipalestina ndio likapata nafasi. Kwa hiyo Wafilisti wakaingia wakakaa kwenye ile nchi kama ya kwao. Wakati huo Waisraeli wametawanyika kwenye mataifa ya Ulaya, wamekimbia. Pengine hichi kitakujibu hata kwenye hii vita inayotokea. Nikija wakati mwingine nitakwambia kwamba hii haiji kuisha. Atakuja kuimaliza Yesu mwenyewe. Hiyo tutasoma kitabu cha Ezekieli 38 wakati mwingine. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu wamemkataa Yesu, wale wakaenda kukalia ile nchi. Lakini sasa kumbuka huu ni mwaka 135 baada ya Kristo kuondoka. Kwa hiyo zaidi ya miaka 1600 taifa la Israeli likawa liko nje. Na ndio unaona sasa ukisoma historia za kawaida sasa, wakaenda Ujerumani, Adolf Hitler akaua Wayahudi milioni 6, hiyo mnaifahamu kilichotokea. Lakini mwaka 1800 kuna mtu Mungu akarevive, akaweka uamsho ndani yake, anaitwa Theodore. Sasa hapa ndio naanza kwenda taratibu sasa, maana ndio ujumbe wangu unaisha hapa, alafu ninakuacha tu, ninakuacha uende kwa amani. Kuna mtu anaitwa Theodore, alikuwa ni Mwisraeli anayeishi Ulaya. Akawa anasoma Ezekieli 37 niliyokusomea leo. Roho Mungu akavuvia ndani yake ya kwamba hichi kilichotabiriwa hapa kinatakiwa wakati wake wa kutimia umefika. Yeye ndio akaanzisha movement ya Wazayuni ama Zionist. Wasayuni, hiyo movement ambayo ilikuwa inawataka Waisraeli wote walioko dunia nzima waje waanze kulipambania kurudi kwenye taifa lao. Na hiyo movement ikaja ikakamilika mwaka 1948, taifa la Israeli likatangazwa kuwa taifa huru kwa mara ya kwanza. Mwaka 1948 ndio Ezekieli 37 ya kwamba waambie watoto wangu nitayafukua makaburi yao kutoka kote walikokuwa wamefichwa, ikatimia mwaka 1948. Sasa hii Ezekieli tuilete sasa itimie kwako.
Amen.
Kama ilitabiriwa wakati wako utumwani, hata Yesu hajulikani atakuja lini, ikatimia miaka hii ambayo na sisi tupo. Ngoja tuitoe hii sasa mwanangu, tuilete kwenye maisha yako. Kama unapokea sema amen.
Amen.
Kama unapokea sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unaona neno la Mungu lilivyokuwa na uwezo wa kusafiri umbali mrefu. Neno la Mungu lilikuwa na uwezo wa kwenda umbali mrefu, na likatunza, likatafuta mtu ambaye atalipokea na kulikubali, na akiisha kulipokea na kulikubali atalifanyia kazi ili lizae matunda. Kwa hiyo kumbe neno hili ambalo Mungu ameliachilia kwenye madhabahu ya kwamba tunavuka, Bishop, hatutavuka wote, linamtafuta ambaye atakuwa tayari kulipokea kama Theodoro, alafu akaliweka kwenye matendo, alafu akiliweka kwenye matendo. Kazi yako wewe sio Mungu atakuvukishaje. Kazi yako wewe ni kulikubali na kuliamini. Ukilikubali na kuliamini, Mungu anaanza kufanya vitu ambavyo vilikuwa sio vya kawaida kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa Biblia inasema kitabu cha Ezekieli, alipomchukua akamuonyesha bonde lenye mifupa, na sio tu mifupa, ni mifupa mikavu sana, ikiwa inaashiria hali mbaya sana, hali iliyopotea sana. Alafu kitu anachokisema akamwambia mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Kwa sababu ya hali mbaya ya mifupa, Ezekieli anasema Bwana wewe unajua. Kwa lugha nyingine, ilikuwa ni lugha nyepesi ya Ezekieli kusema Mungu haiwezekani, ila tu ametumia lugha ya polite ya kwamba Bwana wewe unajua. Ingekuwa si unajua wakina Danieli walikuwa wanaulizwa, wakina Isaya wanaulizwa, wanasema kama Bwana aishivyo.